Kwanza alafu mimi baadaye.
Kuwa na watoto. Na mtu huyo alikuwa akikwea kutoka mjini kwake mwaka kwa mwaka ili kuabudu na kumtolea Bwana wa majeshi dhabihu katika Shilo. Na Finehasi makuhani wa Bwana walikuwako huko. Hata siku ile alipofika Elikana alipotoa dhabihu kumpa mkewe Penina sehemu, akawapa na watoto wake wote waume na wake sehemu zao. Lakini Hana hakumpa sehemu mara mbili, maana alimpenda Hana, ingawa Bwana alikuwa amemfunga tumbo.
Amen. Hapo hapo.
Yeah.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Anasema lakini Hana humpa sehemu mara mbili, maana alimpenda Hana, ingawa Bwana alimfunga tumbo. Bwana tusaidie sana.
Amen.
Kumbe Hana tumbo lake alikufungwa na wachawi. Bwana tusaidie sana.
Amen.
Tumbo la Hana lilifungwa na nani?
Na Bwana.
Na Bwana. Bwana tusaidie sana.
Amen.
Mimi huwa napenda sana kufundisha kwa mifano.
Amen.
Nahisi kwamba sijui mwalimu, naomba
Nyumbani kwa Bwana. Ndivyo yule alivyomchokoza. Basi kwa hiyo yeye akalia asile chakula.
Hapo hapo. Bwana tusaidie sana.
Amen.
Geuka hivi sema. Na mtu mwingine aje tena. Kwamba huyu tuseme Mungu alitazama kwa mbali. Bwana tusaidie.
Amen.
Akaangalia akasema, ipo siku kwa mwelekeo ninaoona kuna shida itakuja kutokea, nitahitaji mtumishi. Bwana tusaidie sana.
Amen.
Sasa Mungu akawaza hivi, huyu mtumishi atakaye hudumu, maana aliangalia katika kanisa lile alilokuwa akisimamia kuhani nani? Heli. Bwana tusaidie sana.
Amen.
Sasa Mungu akaangalia kwa mbali, huyu mtumishi atakaye kwenda kuziba ile nafasi ili awe nabii mahali pale, nitampata wapi? Kwa Mungu alichokifanya, akaangaza, akatafuta katika wadada, akaangalia katika wamama, akasema sasa katika wamama wote ninaoona atakayenitolea uzao utakaoleta nabii ni huyu. Bwana tusaidie sana.
Amen.
Lakini yeye kwa sababu tayari ina maana kwamba ameshaletewa na mke mwingine, yule mke mwingine amefika na zaa. Bwana tusaidie sana.
Amen.
Ila Mungu akaangalia, huyu kwa sasa hivi nikimpa watoto sasa hivi hatonielewa vizuri. Bwana tusaidie sana.
Amen.
Hatotambua. Mungu alichokifanya kalifunga tu tumbo.